Hizi ni update kutokea Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba na hii ni UhondoTV. Viongozi wa taasisi mbalimbali zisizo za kiserikali jijini Dodoma wameungana na kuunda mtandao unaofahamika Dodoma Youth Lady Ngozi Platform, ukiwa na lengo la kuwagusa watu pamoja na jamii yenye mahitaji mbalimbali. Na hapa viongozi wanaeleza jinsi mtandao huo utakavyofanya kazi.
Kifupi sana kuhusiana na nini maana ya mtandao unaongozwa na asasi za kiraia, vijana wanaofanya kazi katika asasi za kiraia. Huu ni mtandao ambao umeanza ndani ya miezi 4 kwa maana ya mwaka jana, na lengo kubwa lililopelekea kuanzishwa kwa huu mtandao ilikuwa ni kutathmini namna gani vijana tunaofanya katika NGOs tunavyoweza kufanikiwa au changamoto gani zilizopeleka sisi tushindwe kufikia malengo yetu katika taasisi zetu. Kwa hiyo tulivyotathmini tukaona kuna haja ya kuwa na huu mtandao, tukauanzisha, na haya ndio matokeo ya mtandao ya kwanza. Na baada ya kuanzisha mtandao huu tukataka kuanza kusolve matatizo ambayo yanatulenga sisi kama wanajamii na vijana ambao tunaishi katika jamii hizo tunazofanyia kazi. Na kitu cha kwanza kabisa tumeanza nacho hiki, tumetathmini swala zima la elimu katika mkoa wetu. Tumetathmini pia changamoto gani zilizopelekea elimu hasa hasa kwa upande wa shule ya msingi itakuwa ni changamoto inapelekea tunakuwa wa nyuma kwa miaka kadhaa sasa katika matokeo ya shule ya msingi. Kwa hiyo baada ya kutathmini, kuna sababu nyingi kwa kweli tunatambua, lakini mojawapo ni hili la umaskini. Baadhi ya kaya ni maskini na zinapelekea sana kwa watoto tuseme dropout, inapelekea watoto washindwe kufikia ndoto zao, wafeli kwa wingi kama tunavyoona. Na kwa hiyo mwisho wa siku tukaona sababu gani ambayo tunaweza tukaitatua sisi kama mtandao. Tukaona kwamba tuna uwezo wa kupeleka school essentials kwa maana ya madaftari, kalamu, nguo za shule, pia katika swala zima la lishe. Tukaona tuna uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa mapenzi mema kabisa na nia njema kutoka katika mioyo yetu, ikiwa kama vijana wenye nguvu na utashi, tukaona taasisi zetu zikiungana na zikichangia kitu kutoka katika mapato ambayo tunayapata, tunaweza tukafanikisha kampeni program ambayo tuliipa jina la Jilipue Abukue, kwa maana ya kwamba itatakiwa sisi wote tujitahidi kwa jinsi tulivyo ukilinganisha na hali ngumu ya maisha tunayoipitia. Kwa hiyo ndio maana tukapata neno jilipue. Tujitahidi kwa jinsi tunavyoweza, tujitahidi kwa kadri tunavyoweza ili tuweze kufanikisha watoto wabukue, wafaulu mitihani yao, waweze kufanya vizuri katika mitihani ya taifa, na mwisho wa siku jina la Dodoma kuwa katika nafasi za mwisho litoke na iwe ni mmoja kati ya mkoa ambao unafanya vizuri. Kwa hiyo ndio maana tukaja na hii campaign program yetu inayoitwa Jilipue Abukue. Tumeamua, tumeadhimia tufanye kwa uwezo wetu wote, kwa maana ya kujilipua kwa jinsi yoyote, kwa kushirikiana na jamii. Hatuna maana kwamba hii program charity yetu ambayo tumeifanya au tunaifanya tumefanya wenyewe kwa 100%, ila tumeshirikiana na wadau mbalimbali, marafiki, jamii, na mwisho wa siku tunaelekea kwenda kukamilisha hili jambo ambao tutafanya tarehe 10 mwezi wa pili, kwa maana ya mwezi ujao tutafanya hii program charity. Na shule ambayo tuliochagua, tulichagua shule inaitwa Mhande Primary School. Kwa hiyo baada ya kuona kuna changamoto kama hiyo, tukaona sasa tunaweza tukafanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Tunaweza tukapinga ukatili, lakini pia tukazuia kwa kiwango fulani ukatili usitokee. Ndio maana tukaamua sasa, hebu tumsaidie, tumnusuru huyu mtoto wa kike ambaye tena kuomba hela daftari kwa mtu wa mtaani, kwa bodaboda, kwa nani, na ili daftari kampelekea yeye akafanyiwa ukatili, basi tumpe ili daftari ili huyu mtoto aepukane na ukatili wa kwenda kubakwa kwa sababu ya pedi, basi sisi tumpelekee hiyo pedi. Kwa hiyo hii ndio tulifanya. Kwa nini tuchague shule ya msingi Mhande? Baada ya kuona kwamba ni shule ambayo inakutana na ukatili sana, na sababu mojawapo ni hiyo hali ya umaskini. Watoto wanakosa uniforms, wanakosa madaftari, wanakosa vitu vya msingi sana kwa ajili ya Kujikimu shuleni. Lakini kadhalika hapo hapo tutakuwa tumesaidia kwa kiwango fulani kiwango cha elimu kikue. Hiyo tu kwa kutoa uniforms na madaftari peke yake. Tutaendelea zaidi, tutaimarishana kwenye baadhi ya elimu ambazo ni muhimu sana wao kusoma vizuri. Tutapambana na ukatili shule ya Mhande kwa huu mwaka wote, tutakuwa tunaimonita ile shule, tunatoa elimu mbalimbali. Ndani ya mtandao kuna taasisi inayojishughulisha na masuala ya kilimo, kuna masuala ya ukatili. Kwa hiyo sisi wote tutajipanga mpaka tuone impact ya shule ya msingi Mhande. Na baada ya hapo, kwa sababu ni endelevu hii charity program, mwaka ujao tutafanya tathmini ya shule nyingine, tutafanya pia mwaka ujao. Kwa hiyo tutaendelea mpaka tutakapoona kwa kiwango fulani sisi kama vijana tunaongoza NGOs tuko hapa Dodoma na tunaweza kuchukua hatua, hatua zetu zinaonekana zikiwa na manufaa.
Sambamba na kuwasaidia tu hawa watoto kupata mahitaji yao, tunawekeza. Huwa tunasema ukipanda mbegu njema leo umeweka akiba ya kesho. Sisi tutoe tu rai kwamba ni wakati wa kujilipua kweli kweli. Serikali imeshafanya sehemu yake. Yenyewe imetoa nafasi ya watoto kusoma bure bila kulipa gharama zozote. Lakini kusoma bure haimaanishi mtoto ataingia darasani bila madaftari. Haimaanishi serikali itamnunulia kila mtoto viatu ama mabegi ama uniform. Kwa sasa na sisi kama jamii tuiunge mkono jitihada za serikali kwa kuwasaidia hawa watoto ambao wana nia ya kusoma lakini wanashindwa kupata masomo yao kwa utulivu kutokana na kukosa mahitaji yao ya muhimu. Kwa kupitia hii kampeni ya Jilipue Bukue, kila anayeguswa na kila ambaye anaona kwamba anadhima katika kuhakikisha hawa watoto wetu wanapata elimu kwa utulivu na kupandisha kiwango chao cha ufaulu, basi ungana na sisi kwenye hii kampeni ili tuweze kuwafikia watoto wengi zaidi. Target yetu ni kuweza kuwafikia watoto wasiopungua 200 kama target ya kwanza ya kujaribu kuinitiate hii program kwenye jamii. Lakini endapo wito huu utapokelewa na wengi zaidi, basi tuna matumaini kuwafikia watoto wengi zaidi Dodoma. Tunaamini Dodoma si kwamba watoto wetu hawana uwezo sana kiakili kiasi kwamba wanashindwa kufanya vizuri kwenye mitihani, isipokuwa ni changamoto tu za hapa na pale katika maisha. Sasa sisi kama walezi, kama jamii, sehemu ya jamii ambayo inaguswa na maendeleo ya hawa watoto, hebu tushiriki pamoja kwenye hii kampeni ili tuwaondolee watoto burden ya kukosa mahitaji yao na kuwafanya washindwe kutulizana kwenye masomo, tuwarahisishie safari yao ya kupata elimu. Hapo awali, Jilipue Bukue ndo kwanza inaanza, na hii ni programu endelevu. Sio kwamba ndo itafanyika tu itakapofika tarehe 10 Februari ndo itakuwa mwisho, hapana. Na tumeanza na pilot case ya shule ya Mhande kwa sababu tayari tulishapata mahitaji, yani tulishasikia kilio chao kutoka kule. Kwa hiyo kadri ambavyo tunaendelea kufanikisha na kadri ambavyo wadau wengine wataendelea kutusapoti, kwa sababu hili ni swala la jamii nzima. Yani sisi ni kama tumetangulia tu frontline kulianzisha, lakini kadri ambavyo wadau watalipokea na kutusaidia zaidi, basi target yetu ni kuifikia Dodoma yote, kila wilaya ambayo ina changamoto na kila shule ambapo kuna watoto wanapata changamoto. Lakini kwa kuanza lazima tuguse maeneo ambayo kama hayo tumeshataja shule ya Mhande, na target yetu ni kufikia idadi ya hao watoto 200 ambao tunaanza nao. Kwa hiyo kadri ambavyo nguvu inazidi kuwa kubwa, bila shaka tutaendelea kugusa maisha ya watoto wengi zaidi. Na si ajabu ikawa si Dodoma tu. Yawezekana Jilipue Bukue ikaja ikawa inafanya kazi nchi nzima, kwa kadri ambavyo watu wataielewa na ambavyo jitihada za kusapoti programu hizi zitaonekana zinaleta tija. Kwa hiyo tunaposema tunaanzia Mhande ni mwanzo, ndo kwanza tunaanza kupiga hatua. Lakini lengo letu ni kufika mbali zaidi na kugusa maisha ya watoto wengi zaidi.
Kwa majina naitwa Aisha Msantu, ni mkurugenzi mtendaji wa Glaring Future Foundation, na taasisi yetu inahusika na kuwezesha makundi maalum katika swala ya kiuchumi pamoja na kijamii. Sisi kama GFF kupitia mradi wa Jilipue Bukue tutaweza kuwezesha watoto wa shule ya msingi Mhande kwanza kupata taulo zao za kike ili kuhakikisha kwamba hawakosi masomo yao, lakini pia kuhakikisha kwamba miundombinu ya shule iko salama hata kwa watoto wenye ulemavu waweze kukua sawa katika engo ya ujifunzaji.
Na umejipanga vizuri kuelekea hiyo tarehe ngapi? Tarehe
Tarehe 10.
Tarehe 10.
Februari. Mikakati yako kutoka kwenye taasisi yako.
Okay.
Kuwatambua labda watoto wenye uhitaji.
Okay, sawa.
Yes.
Cha kwanza kabisa ni kuwatambua watoto wenye uhitaji, lakini pia kutambua mahitaji yao maalum, kwani tunafahamu kwamba watu wenye ulemavu ni wa kutoka mahitaji, wana mahitaji mengi na mahitaji haya yanatofautiana kutokana na uhitaji. Hivyo basi tutafanya utambuzi, lakini pia tutaangalia ni jinsi gani Watoto hawa wanaweza kusaidiwa kupitia taasisi ya GFF. Lakini pia ni kuhakikisha kwamba taulo za kike hazikosekani shule ya msingi Mhande, ili watoto hao wasiweze kukosa zile siku 3 mpaka 7 za masomo hayo. Lakini pia kwa kuwezesha taulo hizi, tuna uhakika kwamba watajiepusha pia na magonjwa mbalimbali ambayo yanahusishwa na ukosaji wa taulo hizi.
Kwa majina naitwa Isaya Silungwe. Lengo na mahususi ndani ya kujoin au kuingia katika mtandao huu, sisi tunadili na kilimo. Hivyo basi tupo tayari kushirikiana na vijana na wenzangu katika kuimarisha lishe katika shule ya Mhande. Sisi tupo tayari bustani katika shule ya Mhande. Lengo ni nini? Lengo ni kuimarisha afya na lengo kuimarisha lishe za wanafunzi. Kwa nini afya? Afya na elimu ni vitu ambavyo vinaenda sawa, na sisi kama wadau wa kilimo tutatoa ushirikiano kwa wanafunzi. Lengo ni kuwafundisha namna gani ya kulima bustani zile ambazo zitawasaidia wenyewe katika kuimarisha afya zao.
Kwa majina naitwa Hashim Ali, ni mwanzilishi wa taasisi inaitwa Colorful Planet Foundation, taasisi ambayo imeungana na taasisi zingine zinazoongozwa na vijana wa mkoa wa Dodoma katika kutengeneza network hii. Napenda kuwakaribisha nyote katika siku adhimu kabisa, siku ambayo tunaenda kufanya charity ya utoaji wa msaada kwa watoto wanaohitaji siku ya Ijumaa ya tarehe 10 mwezi wa 2 2023 kuanzia saa 2 kamili asubuhi shule ya msingi Mhande.
Kwa jina anaitwa Emeran Boniface Riziki, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika lisilo la kiserikali linaloitwa Education Stars in the Universe, ESITU kwa kifupi. Shirika letu linadili na kusapoti elimu ya watoto walio katika mazingira hatarishi. Kwa hiyo programu hii ya Jikue ya Bukue ni programu ambayo inatuhusu sisi moja kwa moja. Na kwa upande wa umoja wetu kama vijana wanaongoza mashirika haya, yani DONP, mimi natumikia kama mweka hazina. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kualika Watanzania wote, wanajamii wote wa Dodoma na watu wenye mapenzi mema kushirikiana na sisi kutunga mkono ili tuweze kuifanikisha programu yetu kwa hali ya juu kabisa. Na akaunti ambazo zinapokea michango hii na akaunti ya CRDB ambayo inaenda kwa jina la Glaring Future Foundation namba 015 C4 53497000. Na pia tunapokea michango kwa lipa namba ya Vodacom yenye namba 580 22 70 kwa jina la Education Stars in the Universe. Karibuni wote tushirikiane tuweze kuboresha elimu ya watoto wetu wahitaji. Asanteni.
Kwa taarifa na update mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.